A whole new world is waiting.
Karibu tena mtazamaji, nilivyokuarifu awali, leo tunazamia swala ambalo linatukosesha kama wananchi lepe la usingizi. Kwamba ukisikia kuna magenge, kuna wahuni ambao wanawapora watu, wanawavamia peupe bila hatua zozote kuchukuliwa. Ni swala ambalo limewakosesha wengi lepe la usingizi na kushinikiza kujiuzulu kwa Inspector General wa polisi Douglas Kanja, haswa kwa matukio ambayo yalijiri siku ya Jumanne ambapo polisi walidaiwa kuwapa ulinzi yale magenge, kuyapa ulinzi magenge ambayo yalijitokeza katikati ya jiji wakiwa wamebeba silaha tofauti. Na ndiposa tunataka kulizamia swala hili tukikuuliza wewe binafsi, unadhani nini ambacho kimechangia ongezeko la magenge ya wahuni humo nchini? Nini ambacho unadhani kimechangia ongezeko la magenge ya wahuni humo nchini? Wengi wao wakidaiwa kufadhiliwa na serikali, wengine wao wakidaiwa kufadhiliwa na wanasiasa. Tutakuwa tukilizamia hili muda usio kwa mrefu, nitakutambulisha kwa wageni wetu. Lakini kwanza kabisa tuelekee katikati ya jiji, tuungane na mwanahabari wetu Akida Kasim ambaye anatangamana na watu tofauti akiwauliza haswa wanahisi vipi kuhusiana na swala hili la magenge, iwapo wanajihisi kuwa salama kukiwa na wasiwasi kwamba huenda kukazuka maandamano. Akida, hali iko vipi mahala ambapo ulipo, na hisia ambazo zimekuwa zikitolewa kwamba huenda kuna maandamano ni za kweli?
Naam, bila shaka Zubeda, na kupata vyema kabisa, ikiwa tunakujia mubashara katika eneo hili la Archives katikati mwa jiji la Nairobi, ambapo kufikia saa hii hali inaona ni tulivu, japo hapo awali kulikuwa kumeanza tayari kuchoma moto katika sehemu nyuma yangu. Ukiangalia hapo nyuma kulikuwa kumewasha moto, lakini moto huo baadaye uliweza kuzimwa na hali saa hii ni shwari. Na bila shaka nimeweza kuungana na baadhi ya wananchi waweze kutupa tu hisia zao kuhusiana na kuchipuka kwa magenge ya wahalifu ambayo yanaendelea kusumbua wakaazi haswa wakati wa maandamano. Tukio la hivi majuzi tu ni siku ya Jumanne ambapo kulishuhudiwa na wahuni waliovamia waandamanaji wakiwa wamejihami kwa marungu na kuweza kupiga waandamanaji na kupora baadhi ya biashara katikati mwa jiji hili. Naam, niweze kuniruhusu niweze kuungana na mwananchi mmoja aweze kutuelezea maoni yake kuhusiana na mada yetu hii ya leo. Naam, karibu sana katika runinga ya KTN. Tuanze kwa majina yako kamili, alafu tuambie nini haswa ni chanzo cha kuchipuka kwa magenge ya wahalifu
Kwa majina ni Tirike Mrasmi. Kenye kimesababisha haya yote ni expectations. People walikuwa, kulikuwa na demonstrators, walikuwa na demand for justice. But sasa kuna the indifference between the government, the opposition, ndio maana kulikuwa na goons. Kwa goons kulikuwa na watu walikuwa na protect mali zao, na pia kuna wenye wametumwa from nowhere, we never knew. So kuna watu walikuwa wanafanya destruction, wanaharibu mali za watu. Ika happen our goons are from both sides, from either government or the opposing, walikuwa wanaharibia demonstrators. As for now we are not safe. Kazi haziko, tumefunga, watu hawako, wengine wanavutwa. So ni kazi tu kukosekana pia ndio inakuwa sio yote. Kazi ikifungwa, mtu una kitu unafanya, ndio maana kulikuwa na too much clashes between demonstrators, goons na street people wenye wanakanga tu kwa streets.
na nini haswa labda kinachangia wahuni hao kukubali kuhongwa na tetesi ambazo zinaelezewa kwamba wanahongwa na baadhi ya viongozi serikalini kufanya uhalifu ama vurugu kwenye maandamano ya amani. Je, chanzo haswa ni gani? Vijana mbona mnashawishiwa kufanya maandamano ama kuleta vurugu katika maandamano?
Hapo mimi kenye naweza sema ni kazi tu ndio watu hawana. Juu kama mtu angekuwa na kazi angekubali kupewa punch kufanya uhalifu ama kuharibu demonstrators wenye wako kwa street demanding for justice. Because people who demanded for justice What they get more is more coffins. And yet the smallest coffins are the heaviest to carry. So the burden now raised on. We are carrying the heaviest coffins which they gave us. Sasa ndio hiyo kitu ndio inauma wananchi. Yeah.
Sasa maoni yako ni gani wewe kama kijana kwa serikali, wa kuambia serikali kwamba kufikia sasa wanafaa wawape labda miradi ya kufanya tofauti na vile ambavyo wanatumiwa vijana kuingizwa katika magenge ya uhalifu?
Okay, what I can say ni all this has happened due to our expectations are not fulfilled by the government that we elected. Most of our expectations we are not going to fix, because how are we going to fix our expectations? So what we need is our expectations should be met with specifications. So kama ni kazi kwa vijana, vijana hawana kazi, because in the tables where decisions are made, what I can say, the youths are not included. So tunataka kazi kama vijana, kama sisi, mi nataka kazi. So they must meet our expectations, what they promised us. Yeah.
Na ikifika katika wakati wa maandamano, je, wewe kama kijana unaridhika jinsi maafisa wa polisi wanavyokabiliana na wananchi ama waandamanaji wakati wa maandamano? Unaridhika na jinsi polisi wanavyowakabili?
Ah, hiyo kitu hapana. Hao si maafisa wa usalama sasa. Hao ni they are not saa sisi hatuko katika serikali, hatuko katika wananchi. Juu katika wananchi kuna goons, kwa serikali kuna polisi, na wote wanaharibu waandamanaji, wanaua waandamanaji. So we are not satisfied with the police because they are the one who are killings. Yeah, instead.
Okay, sawa.
Yeah.
Shukran sana kwa maoni yako. Na Mazubeda aweze kuniruhusu niweze kuungana na mwananchi mwingine ambao ni mzazi aweze kutupa maoni yake kuhusiana na mada yetu kuu. Karibu sana.
Asante.
Uanze kwa maoni yako alafu tueleze, je, shida iko wapi wa vijana kujiingiza katika uhalifu?
Kenya, mimi nimeishi Kenya muda mrefu. Wakati wa Moi nimekuwa, wakati wa Kibaki nimekuwa, na wakati wa Uhuru nimekuwa, saa hii tuko wakati wa Ruto. Nikianza hapo nyuma kidogo, kuna wakati wa 2013 kulikuweko na kitu kilikuwa kinaitwa digital na analog. So digital ilianza mpaka kwa class 1, wakawa wanajua kitu kinaitwa digital. Hiyo digital imekuja imekolea, na vile imekolea, watu wengi waliingia upande wa digital na wakasahau kule kunaitwa Tibet. Tibet ni kazi ya kufanya na mikono, ujenzi.
Kwa hivyo teknolojia unasema pia imeharibu vijana kujihusisha katika uhuni.
Teknolojia ijaribu, lakini inajaribu kusema ni kwamba teknolojia ilipokuja ikakuja kuinua watu kwa njia ya kimaarifa na kiakili, na hiyo ilikuwa iandaliwe kwamba inapofundishwa mtu unamfundisha ukijua kwamba anaenda kufanya kazi fulani. Kama mechanic, mtu akienda mechanic anajua ataenda kutengeneza gari. Leo umefanya kompyuta, utaenda kufanya kazi kwa kompyuta. Hiyo kazi ya kompyuta ndio ijapatikana mpaka leo, na utapata kwamba serikali ingeweza kumanage kama ingeweza kutafuta space ya kazi. Wakati wa Uhuru kulitokea hiyo 2017, akakuja akaangalia na akasema kwamba vijana wapate kazi mtaani. Hiyo kazi ilikuweza kuokolea vijana, na akakuja akaleta hata akasema hii magari iweze kuchorwa. Hiyo ni kazi ya vijana walipata. Kuchora hiyo ni kuandika na inatumia akili ambapo iko upande wa digital. Na akakuja akasema kwamba kama ni vizuri wazazi waeke watoto wao kujifunza kazi. Sasa akaanza kupindua kutoka kwa digital, watu waanze kuongea au na kufanya kazi inayoitwa kazi ya mikono yenye iko na akili, yenye amefanya ya mikono yenye amesomea.
Kwa sababu ya muda, labda tukimalizia hapo kwa wazazi, je, wazazi tutasema kwamba wamepotoka ama wamepotosha, jamii imepotoka katika kukuza malezi ya vijana haswa kizazi cha Gen Z, ama ni serikali ndio kulaumiwa?
Mahali pale mzazi hawezi laumiwa na serikali haiwezi laumiwa. Kuna mahali kidogo tu penye mimi naweza kugusia upande wa serikali. Watoto walianza kuondolewa kwa discipline, wakasema kwamba mtoto yeyote astahili apate discipline, na discipline Hata kimaandiko kibibilia ilikuwa mtoto adisipliniwe ndiposa aweze kuwa na maadili mazuri, lakini ikaintrodusiwa kwa parliament kwamba watoto akiwa shuleni astahili apewe discipline. Kwa hiyo huyu mtoto akiwa mtoto ni mtoto, atakuwa akijuanga yeye ni mtoto, hakuna mahali popote anaweza rekebishwa. Biiti shuleni hawezi rekebishwa, biiti nyumbani hawezi rekebishwa. Kukawa kitu kinaitwa child right. Child right ikaja ikaongezeka parliament ikasema kwamba mwalimu astahili kudiscipline mtoto. Sisi tuliotangulia, kama mimi nimelelewa kwa maisha ya uyatima, lakini ikawa ni kwamba shule ndio ingeweza kunidiscipline mpaka nifuate hiyo maadili ya shule, na wote wenye walisoma wakafaulu, wengi walipitia hiyo discipline ya shule.
Kwa hivyo serikali inafaa kufanya nini ili kukomesha kukithiri kwa haya magenge ya wahuni?
Majenzi ya wahuni saa hii vile tunaongea hivi, serikali hata ikijaribu haitaweza. Kwa nini? Kama Gen Z, tuseme tu ukweli, ni watu wenye wako na technology na technology yao iko juu na wanapata pesa through betting. Leo ukiwanyima huku watapata through betting na wanaweza kufanikisha mipango yao.
Sawa, shukran sana kwa maoni yako.
Asante.
Sawa. Zubeda, kama ulivyoweza kusikia, hayo ni maoni tu ya baadhi ya wakaazi katikati mwa jiji la Nairobi, na pia niweze kumkumbusha mtazamaji kwamba hapo awali kulikuwa na taarifa kwamba huenda kukakuwa na maandamano katikati mwa jiji, ila kufikia sasa hali naona ni shwari. Tupo ange katika eneo hili na tutaweza kumjuza mtazamaji kadri atakavyojiri. Na kurudisha kwako studio, Zubeda.
Shukran sana Akida, tutakuwa tukiungana nawe baadaye utuarifu na mengi zaidi. Tumesikia kauli ambazo zimetolewa pale, moja ikitolewa na kijana na nyingine mzazi kuhusiana na ni nini ambacho kinachangia magenge, wakisema kwamba ni ukosefu wa ajira, na vile vile nadhani watoto wetu wamepewa haki kupita kiasi. Unapomwadhibu mtoto umekiuka haki. Tutakuwa tukisikiza wageni wetu watasemaje kuhusiana na hili. Tuungane naye Chris Gisire vile vile ambaye ametangamana na watu mbalimbali akiwahoji kuhusiana na swala hili. Chris?
Tunakuja moja kwa moja kutoka katikati mwa jiji la Nairobi ambapo tunataka tusikie hisia za Wakenya kuhusiana na swala la maandamano. Tulianza maandamano ambayo yalikuwa ni amani, wanarika wa Gen Z walikuwa wamejitokeza kufanya maandamano yao, wakazungumzia zile haki ambazo walitaka zifanyike, lakini baadaye tuliweza kuona kuna uwezekano ya kwamba baadhi ya wanasiasa, baadhi ya viongozi waliweza ingilia kati na kuleta wale ambao sasa ni magaidi, ambapo sasa hatukuwa na maandamano, lakini tulianza kuwa na ugaidi, ambapo tuliweza kushuhudia mali kuharibika, vitu vingi katika jiji la Nairobi havikuendelea jinsi vinavyofaa kuendelea, tuliweza kuona maduka yamefungwa. Je, hayo ndio maandamano tuliokuwa tukitarajia ama maandamano hayo yalitekwa nyara na magaidi? Wacha tusikie hisia za Wakenya, wanahisi nini kuhusiana na maandamano ambayo tumekuwa tukiyashuhudia humu nchini. Labda anza na jina lako na utuambie wewe, kulingana na wewe, unadhani maandamano haya yametekwa nyara na magaidi na viongozi na sasa yamekuwa si maandamano tena?
Kwa majina anajulikana kama James Simiyu Okumu, mkaaji wa Nairobi. Mimi kwangu mimi sasa nimetamaushwa sana, maana wanarika wa Gen Z walikuwa na ujumbe wa kupitisha kwenye hii nchi, lakini wao walikuwa wakiwa na maji na masimu zao tu, na ujumbe ulisikika vyema, lakini tumeendelea ambapo tumefika mahali ya kwamba wale wahuni kutoka mtaani wamechukulia hayo maandamano ya wanarika kuwa ya kwamba ni kitoza uchumi wao wakuja kupora kwenye hii town. Na mimi naona kwamba maandamano sasa si maandamano, yamekuwa maandamano ya maafa, maandamano ya uporaji. Kwa hivyo tunaomba kwamba tubadilishe mtindo wa maandamano, manake kwenda kwenye njia na kuanza furugu linatumbukiza hii nchi kwenye nchi mbaya, na pia linaleta sura mbovu, na pia sasa Wakenya wanajiweka sura nyingine mbaya ya uhuni, ambayo nchi zingine ukitembea kule wakijua kwamba wewe ni Mkenya, wewe ni mhalifu, wewe ni mtundu. Kwa hivyo maandamano yamegeuka si maandamano, yamekuwa maandamano mabaya sana.
Jambo ambayo nimeona jana ni kwamba mambo imebadilika kwa sababu wakora wa siasa wamejaribu kubadilisha mambo ikawa tofauti sana. Nataka kuambia hivi, jana ile ambayo ilikuwa ni kwamba wahuni walikuwa wameletwa na kila mtu alikuwa anaona kwamba hao ni wahuni ambaye ameletwa, Kwa sababu watu walikuja kama 200 ambaye wote wako na pikipiki, sote napiga on. Vijana wadogo na wanawake na wasichana walikuwa wanakuja wakiwa wamebeba mipini. Hiyo ni kuonyesha kwamba wanataka vita. Hiyo ni kuonyesha kwamba wanajaribu kudivert. That means ni kitu ambayo ilikuwa imepangwa, kwa sababu hapo awali hii wiki kabla hajafika hapo last week kuna kiongozi mmoja wa Nairobi alikuwa alisema kwamba hao mabwana walinipata anawea. Kwa hivyo next time tutaonana na hapo ana kwa ana. Na jana alithibitisha kwamba yeye si muongo, kwamba yeye uthibitisha. Kwa hivyo according to my understanding, huyu ndio mkora na ndio nia na madhumuni ya kuleta hawa vijana. Alikuwa anataka watu wa Nairobi waibiwe na watu wadhulumiwe, na kweli niona dhuluma kwa hali ya juu.
It's very regrettable ya kwamba demonstration with clear intention, they are hijacked by goons. And these goons are being paid by the same politicians who want to drive a narrative. So I'm worried our security is at threat. Na sasa hata sisi tukitoka kwa nyumba na simu na Colgate na bendera, unapata mwingine ako na mipini na ako na chuma ya kuvunja maduka. So ila my concern is as a youth, kama politicians wana sahi they can afford to give them the sticks at the crude weapons. What if they advance? Sasa waanze kuwa arm na bunduki. That's how Haiti started, na tuko na nchi. Sisi kama Gen Z na youth wa hii nchi tunataka kusema ya kwamba sheria ifuatwe sana, hasa rais astamp the authority ya kwamba tutaki kuona goons wako in cahoot na police. That is very bad. Hiyo ni nchi hizo ni vitu zinafanyika Haiti, hizo ni nchi zinafanyika Yemen, lakini hii ni Kenya. Hii ni nchi yenye iko na amani ya kwamba watu wanakimbilia. Ya mwisho ni hawa wanaharakati wa kulipwa wenye tunasema kwa kizungu commercial activists. Tunaona sasa wamekuja sana pia wao. Wamekuja sana. Sisi tunatoka kwa nyumba tukijitolea, wao wanaenda huko wanaitisha wazungu pesa, wanagawagawa na vikundi zao, wako na ajenda. Mkipatana pale kwa barabara mnashangaa, kwani mnasema kama mmekuja kwa barabara kwa hii ajenda, mnasikia ajenda imebadilika ni ingine. Kama jana ilikuwa kuhusu Ojwang, ukipinduka nyuma wanachant another slogan, tunashangaa ni miscommunication ama ni nini? So hawa wanaharakati wa kulipwa, tafadhali, you are Kenyans.
Jana tuliona hilo jambo, baadhi ya vijana karibu takriban 200 walionekana na rungu na walikuwa na chant slogan mbalimbali ambalo tunaachia serikali kuu na sana sana idara ya mahakama ipate kuliona hili jambo, tuone ya kwamba hawa watu wafanyie uchunguzi ili tusiwe na maandamano kama hayo tena.
Maandamano hapo mbeleni ilikuwa imeanza vizuri, lakini tumeona kuna wanasiasa wameingilia hii maandamano na wameleta hao wahuni, na hao wahuni tunajua ni wakina nani wanawafadhili, lakini kwa sababu ya usalama hatuwezi kuwataja hapa. Na hao vijana, mimi ningependa kuelezea vijana hawa ambao wanatumiwa na wanasiasa. Kwa hiyo ukijua 1000 unapatiwa, kesho huyo mwanasiasa anakutumia kwa sahihi, lakini baadaye akishanufaika ama apate ile ambayo ile anataka, anakuweka kando, hata kukumbuka. Hata ukienda kwa ofisi yake hawezi kukuangalia tena. Yeye ni kukutumia kama tishu, baadaye anakutupa. Hivyo ndio iko. Kwa hivyo ni vijana hawa au mawahuni hawa wanatumika. Mimi nashukuru sana, hata watu walikuwa wanapatiwa pesa hapa Jeevanjee. Hapa Jeevanjee ndio walikuwa wanapatiliwa pesa. Unapatiwa rungu na 1000, rungu na 1000. Hapa Jeevanjee ndio walikuwa wanapatiliwa pesa. Na hata mimi nilikuwa mmoja wao nile nilipatiwa pesa, mimi nikakataa, nikasema mimi ni millennials. Mimi umri wangu si kupatiwa 1000. Mimi nipatie kazi. Mali ndio watoto wangu watakuwa nakula. Mimi niko na watoto wananilea. Kwa hivyo siwezi.
Mimi nimeona maandamano mengi sana hii Nairobi kwa sababu nimekaa kwa hili jiji zaidi ya miaka 30. Lakini haya ya jana yalikuwa ya ajabu sana, maana kulikuwa na vikundi kama tatu. Kikundi cha kwanza ilikuwa ni maandamano ya kawaida, cha pili kikawa na mapikipiki ya vijana wakiwa na motorbike, ya tatu ikakuwa na wale warungu. Sasa wale warungu, kitu ya ajabu, walikuwa na maafisa wa polisi. Wale wa kawaida wakikuja, wale wamekuja maandamano wakiwa face, polisi wanaanza kuwapiga tear gas na wale wa marungu wakiwafukuza, sorry. Na hao wa pikipiki nao walikuwa wanaenda wale walikuwa waizi, hao ndio walikuwa wanaenda wakisnatch vitu za watu. Kwa hivyo kama ni maandamano, tafadhali tufanye maandamano kwa sababu ni haki yetu, lakini siwe maandamano ya kupora na kuharibu jiji pia, kwa sababu at the end of the day ni lazima jiji libaki kuwa jiji. Ni lazima pia na sisi tuonekane, hata tukienda kwa mitandao, Nairobi yetu imekuwa. Unaona, sitetei gavana, hapana, lakini hata mwenyewe ukienda pale sehemu za chini, jamaa alikuwa amejaribu kufanya kitu, lakini ukienda sasa hivi zile taa zote na ile maendeleo alikuwa ameweka pale, vijana wametoa.
Mimi nilikuwa hapa Salvation Army. Wale waandamanaji walikuja wakiwa peaceful, lakini kustaajabisha, Watu walikuja na pikipiki zaidi ya 200 na sina number plate. Mimi nikifuata wale watu unyo kwa unyo, niliona wale watu wanashika watu, msichana kama huyo anashikwa, anawekwa chini, anaanza kunyang'anywa, wananyang'anywa zile vitu wako nazo, wananyang'anywa masimu, na maaskari wetu wanaona kwa mlango ya polisi, kwa mlango ya Central, entrance ya kuingia Central. Nataka kushukuru ule ndugu alikuwa hapa amesema watu wa Kibera tunawashukuru. Hao walipewa pesa na wakasema wacha tukule pesa, lakini rungu tutupe. Sababu huwezi pewa pesa ukuje uanze kupika ndugu yako. That is wrong. Viongozi wetu waachibike na kazi, waache kutumia Wakenya kupikana wenyewe kwa wenyewe.
Asante sana Zubeda. Hayo yote tisa, la kumi ni kwamba wanasema ya kwamba ni baadhi tu ya wanasiasa ambao huchochea hawa vijana ili kwa faida zao wenyewe. Kama hapo jana wanasema ya kwamba waliweza kuona baadhi ya wanasiasa ambao walilipa hawa vijana na kuwapa ile miti ambao waliingia nayo katikati mwa jiji la Nairobi. Kazi yao si kuleta usalama, lakini ilikuwa ni kuwanyang'anya na kuwaibia watu. Huko studioni najua uko na wageni pia, wao waulize ni kipi ambacho kinachangia pakubwa kuleta haya maandamano ambayo sasa si maandamano, lakini sasa yamegeuka kuwa ni uwanja wa majangili kuibia Wakenya. Kutoka hapa narudi kwako Zubeda.
Shukran sana Chris Kisiri na Akida mkifuatilia taarifa hii pale jijini Nairobi. Vilevile tuko ange kukujuza na yatakayojiri hii leo, na mojawapo ya taarifa ambayo tunaifuatilia ni kuhusu wale maafisa wawili walionaswa kwenye kamera na kutuhumiwa kumpiga risasi mchuuzi ambaye sasa hivi anapigania maisha yake katika hospitali ya Kenyatta. Wawili hao Masinde Baraza na Duncan Kiprono wamefikishwa katika mahakama ya Milimani ambapo mahakama inaombwa muda zaidi kukamilisha uchunguzi kuhusiana na wawili hao. Tutakuwa tukikueleza zaidi kuhusiana na taarifa hiyo. Wamefikishwa mahakamani hii leo katika mahakama ya Milimani. Nikujulishe kwa wageni wetu ambao tuko nao hapa studioni. Salma Twalib ni mwanaharakati na mtetezi wa haki za kijinsia. Asante sana kwa kuwa nasi hii leo. Leo nimesikia jambo jipya kwamba kuna wanaharakati wa kulipwa.
Hapana.
Leo mkija na slogan fulani, kesho mnakuja na nyingine.
Hapana, sio ukweli.
Si kweli?
Mi nimejitoa.
Mnapata pesa za wazungu, hebu niachie kidogo kwanza.
Lakini I can confirm, naweza ongeza mambo ya kulipwa. Wakati tulipigwa Freedom Corner on the February 1992, kuna watu wanasiasa mimi nawajua, siwezi wataja. Walitumiwa dola 200,000, hawakutulipia hospitali, na nilipata through Amnesty International. Mzungu mmoja rafiki yangu akaniambia, Maina na Njoroge na nani, tumewatumia dola 200,000.
Kwa hivyo kuna wanaharakati wanalipwa humu nchini.
Watu wengi hapa unaona wakipiga serikali, kazi yao ni kuzamisha serikali wapate pesa. Watu wengi wanajiita wapiganaji wa haki za kibinadamu, waishi maisha ya utajiri, na watu yao wale wanaongoza wanaishi maisha ya umaskini. Watu wengi walipelekewa watoto wao Ulaya siku hizo, mabibi zao nini nini, na sisi bado tunapigania multi-party democracy.
Haya, tutalizamia.
Kwa hivyo mimi nakuambia ni kitu mimi nimeshaona. Tumepelekwa Mpicha, mimi nilitibiwa na Dr. Gikonyo, nilitibiwa na Wangari Maathai for free, nilikuwa nimepigwa.
Lakini hiyo ni enzi hizo, labda wakati huu mambo yamebadilika.
Wao walisema hawana pesa, lakini wao, mzungu mmoja juzi ameleta hiyo vikundi vimetapaa Europa mzima, watu wa homosexual, watu wa gayism, watu wa lesbian, wako na maofisi, watoto wao husomea mashule kubwa, lakini wale wafanyikazi wao wanakaa mtaa wa Kibera, wanakaa wapi wakifanya research, lakini wao wenyewe ni pesa. Kwa hivyo hii upiganiaji uhuru si upiganiaji uhuru, ni watu wajipiganie, waweke pesa mfuko, watumie wale wengine.
Haya. Lakini wewe huamini kwamba kuna haki zinakiukwa? Wacha niwatambulishe kwanza, tutarudi kwa hizo.
No, haki zinakiukwa. Mimi nilikuwa nasema
Tutarudi kwa hilo. Wacha niwatambulishe kwamba kwa wageni, kwa watazamaji ndio wajue nani anayezungumza. Anayezungumza sasa ni Francis Maina ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama. Asante kwa kuja katika studio zetu.
asante.
Na vile vile tuko naye Daktari Enoch Makanga ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama. Asante sana daktari kwa kufika katika studio zetu hii leo.
Asante sana.
Kwanza kabisa, hata kabla sijazamia swala la nani analipwa na kadhalika, ningependa kuanza na taswira yenu kuhusiana na hali ilivyo humo nchini, hususan tunapopigia kurunzi yaliyoshuhudiwa siku ya Jumanne, ambapo maandamano yalikuwa yamefanyika, yameanza, kisha kukajitokeza magenge ya wahuni waliodaiwa kufadhiliwa na wanasiasa na Serikali vile vile na kupewa ulinzi na polisi. Daktari, kwa sababu hujasema lolote, nianze nawe, hisia zako za kutangulisha kuhusiana na swala hili.
Kwanza nataka kusema ya kwamba mambo haiendi sawasawa, kwa sababu hatuwezi kusema ya kwamba sisi ni wataalamu wa mambo ya usalama, tunaenda Haiti kwenda kusaidia watu wa Haiti na huku kwetu mambo inaenda mbaya. So lile jambo lilifanyika jana lilikuwa jambo la kuhuzunisha sana, na inafanyika mbele ya maofisa wa polisi, na maofisa wa polisi wanajua ya kwamba sheria inasema ya kwamba hao wanatakana walinde maisha ya raia. Wanajua ya kwamba hata kama kimenuka namna gani, inatakana wa restrain kwenda kupika marisasi, ili watumie tu njia yote ambayo inawezekana kudisperse watu na wasitumie njia ambayo internationally haiko accepted. Ukiangalia, mtu akiangalia ile video ambayo yule kijana alipigwa risasi, then aangalie vile hao magangi waliingia town, vile magari ya polisi mbili unaona inakuwa escorted. Unajua mtu akiangalia kutoka Uganda ama akiangalia kutoka Tanzania, anaona ya kwamba kuna mtu anatanganya mwingine. Either kuna wakubwa wa polisi ambao wamekataa kufanya kazi, wanataka kufix serikali, ama kuna watu ambao wamepewa jukumu na wataki kufanya kazi vile inatakikana. So vile tunakaa namna hii, mambo sio mzuri. Nitakana polisi waache mchezo. Nitakana Inspector General of Police stamp authority, kwa sababu unajua buck stops with him. Itoke juu ikuje kwa mkubwa wa polisi Nairobi area, then iteremke chini kwa wale ambao wanasimamia vituo vya polisi, na kazi ya polisi ifanyike vile inatakikana ifanyike, kwa sababu tumetangazia ulimwengu yote mzima. East Africa sisi ndio wazuri, Afrika yote sisi ndio wazuri. Tumebeba askari yetu 1000 tumepeleka wapi? Kwenda kung'ang'ana na magenge kule Haiti. So inakuwaje tena? Inakuwaje sisi tunataka kufanya kazi na hao magengi kwenda kupika raia, kwenda kunyang'anya watu? Niliona raia akinyang'anywa, kuna mzee mmoja aliangushwa chini pale, hata anajaribu kung'ang'ana, anang'ang'ana, lakini still wameweka chini, wakamnyang'anya simu hapo, kwa mzee anastuka. Niliona msichana akinyang'anywa vitu. Hii ni jambo ambayo mahali tumefika Kenya haitakani tukue tuko hapa. Tuko na police officers ambao wako trained, wanaelewa ile kitu nitakana wafanye.
Haya.
Ile kitu iko tu hapa ni kwamba mpangilio wa kazi ya polisi kuna mahali inaenda mbaya, na watu ambao tumekaa kwa polisi tunajua. Najua hata wale wenzangu ambao wamekuwa kazi kwa wanajua kwamba kuna mahali ya polisi mambo haiendi vile nitakana iende kulingana na Police Act na kulingana na sheria ya Kenya.
Na tutalizamia muda usio kwa mrefu. Mtazamaji, tunapata pumziko fupi sana, kisha tutarejea na mengi zaidi. Hisia zako tunazipokea vile vile. Nambari ni 22151 225 22151. Nitakuwa nikisoma jumbe zako bila malipo yoyote. Pia laini zetu za simu zitakuwa wazi. Unaweza kutupigia simu kushiriki katika kikao cha leo, na kusihi usiende mbali. Karibu tena mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Ni makala yetu ya yanayojiri, tukiangazia taarifa ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari. Vile vile sasa hivi tukiwa katika mazungumzo kuhusu mada ambayo inakosesha wengi lepe la usingizi, tukifuatilia kesi ambazo tayari zimewasilishwa mahakamani kuhusiana na dhuluma na ukiukaji wa haki za kibinadamu hasa wakati wa maandamano. Na sasa hivi suala kuu ni kuhusiana na wahuni ambao wamejitokeza, na vile vile Inspector Jenerali wa polisi akishinikizwa kujukumika kufuatia wahuni ambao walijitokeza Jumanne. Ulikuwepo Salma katika yale maandamano ya Jumanne. Nini ambacho kilikusababisha kuingia mjini? Na tusimulie haswa nini ambacho kilijiri.
Kila siku mimi husema lazima kuwe active citizen. Kwa maswala ya kuwa Mkenya, kila siku unatangamana nayo ile hali mbaya ambayo tunaziona kwenye mitaa yetu inanifanya mimi Salma niwe na ile ujasiri ama ile nguvu kusema sauti yangu lazima niipaze na nishtumu na nikemee na nilaani zile vitendo ambavyo zinatokea kila mara. Kwa hiyo mimi nasema tunalaani mwanzo yale magenge ambayo yalikuwa kule mjini na kufanya watu wasifanye biashara zao, wasifanye kazi zao. Na pia kulaani huku ni kusema ya kwamba walitutarget kama active wanaharakati, ya kuwa hatutafanya masuala yetu ya kufanya wanaharakati na kutoa zile sauti zetu na kupaza sauti zetu. Kwa hivyo pia ni kulaani na wale viongozi ambao pia walifadhili yale maandamano Maandamano duni ya makundi. Kwa hiyo mimi nasema Kenya tuko mahali ambapo hatujui sheria inasema nini, na pia hata kama tunajua haichukuliwi kiumakini sana, kwa sababu hakuna vile kiongozi utasema nitalinda jiji kwa hali na mali kivyovyote vile. Kivyovyote vile ni kumaanisha ni wale goons tulioona wameshika marungu, hiyo ndio kulinda. Kwa hiyo mimi sioni kama ni jambo sawa ama la busara ambalo lilichukuliwa.
Maina, kwa wewe binafsi unadhani nini ambacho kimechangia swala hili haswa, kwa sababu si mara ya kwanza tumeona kwamba wahuni wanavamia maandamano na lakini ya Jumanne nayo yakazidisha unga kwa mtazamo wa Wakenya wengi. Nini ambacho unadhani kimetufikisha katika hali hii kwamba kama kiongozi unahisi kwamba nahitaji wahuni, kundi langu liende likalinde na kadhalika?
Unajua mambo hii ya siasa ya kujipendeza that wewe ndio iko control ya Nairobi ama ya Mombasa ama Kisumu, hiyo ndio watu wengine wako na ngege ya vijana ya kupea pesa. Mimi sitaki kuongea mambo ya mtu binafsi ama mambo ya genge. Shida ile iko kwa jadala ya maandamano hapa nchini ni kwa sababu sheria ya maandamano haijawekwa ya kusimamia maandamano na kusimamia wale ambao hawaandamani. Ukienda manchi ya Europa mahali demokrasia iko mzuri na iko sawa, watu huandamana siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Hata huko Israeli wafanya maandamano yao weekend, so that kila mtu ambaye anatafuta unga yake kutoka Jumatatu mpaka Friday ameshamaliza. Halafu ni lazima bunge iweke sheria. Wewe unaandamana, unaandamania wapi? Mkitaka kwenda Central, mnaenda hapo nje Central, ili mtu akipita, hata kama ni Saturday ama Sunday, wewe husimamishi mtu mwingine apige biashara yake, aende kanisa hapo St. Andrews ama St. Paul ama aende msikiti, kwa sababu tukienda hivyo unakuta Nairobi imechemka, watu wengine wanachoma Githurai, maandamano haikuwa Githurai, watu wengine wanachoma Dandora, sijui wapi, Mombasa Road, watu wataka kuharibu nchi. Na mimi ningeambia vijana wadogo kama madamu msichana kama huyu akopa kama msichana yangu, ukitokea hapa uende South Sudan vita, Khartoum vita, Libya vita, Central Africa Libya, Niger vita, Burkina Faso, Mali, Mauritania, mpaka mwisho wa Afrika Magharibi, Nigeria, kila mahali nchi inachomeka. Mtaenda wapi? Somalia imechomeka kutoka 1990 wakitafuta demokrasia, wameipata? Arabuni, Saudia, nchi ya China, nchi nyingine hasiko na hizo demokrasia, zimepanda I mean, GDP yao iko juu kwa sababu nchi zile zingine zinajua mambo ya kuzalisha nchi, wanaweka watu vile nchi inatakiwa. China watu wakienda waambiwe kwa mto na Xi Jinping wanaenda kwa mto. Watu wakiambiwa leo hakuna kazi waende wafagie kwa barabara, wanafagia. Ni watu wazima. Nyinyi ni demokrasia gani hii mnatuletea? Mnataka msichana mmoja walikai alibomolewa duka yake viatu ya 20,000,000 ikaenda.
Ulimwona mwanaharakati yoyote kwenda kubomoa?
Sasa ako na madeni. Nasema hakuna mharakati ya nimeona demonstration za America University. You demonstrate in the university compound. Kama ni Harvard, mna demonstrate Harvard done.
Hatujafikia kiwango cha Marekani.
No, kwa nini wewe unataka kuniletea shida yako mimi ambao siko? Mimi najitafutia riziki.
Wewe binafsi kama Mkenya umeathirika, uko sawa na vile taifa liko?
No, nasema mimi pengine nalipa deni, nalipa madeni ya bank. Na hiyo biashara ndio nasimamia. Unataka nifunge niende wapi? Na banki huwezi mwambia kulikuwa na mgomo siku tatu ndio sikupata pesa. It is a two-way traffic. It cuts on both sides. Wale watu wanawekezaji na wale watu wadogo wanataka kufanya kazi yao ya demonstration. The government must come with a clear picture of controlling demonstration.
Na pia
Mimi polisi akishoot mtu awekwe ndani because it is against that's against the law. Wewe ukipiga mtu risasi, that is, you are on your own, uko peke yako. Lakini ni lazima wale watu wengi over 98% ambao hawako kwa demonstration wawachiliwe, watafute riziki yao, watoto waende shule. Unakuta wazazi wanatafuta watoto usiku.
Naam, hebu nitarudi kwako Makanga, wewe binafsi unadhani kuna mapungufu kwenye sheria ambayo sasa yametoa mianya kwa wahuni kuingilia maandamano ambayo ni haki ya kila Mkenya, ambayo imewekwa kwenye katiba? Je, unadhani ni kwamba maandamano nchini pia hayajathibitiwa namna ambavyo inastahili yafanyike, namna ambavyo Maina anavyosema?
Okay, mahali tumefika Kenya, sidhani kama kuna shida. Ile shida iko tu ni kwamba wakubwa wa polisi hawafanyi kitu inaitwa risk assessment, yaani kuangalia mbele uone ile hatari iko mbele na ujipange na watu. Tuko na maofficers wa kutosha, tuko na maofficers wa GSU wa kutosha, tuko na maofficers kutoka station wa kutosha ambao wanaweza kudeal na hii maneno ya riot kwa njia ambayo inatakikana. Ile shida iko tu ni kwamba uteketefu wa wakubwa wa polisi kukataa kufanya kazi vile inatakikana. Kwa mfano, hawa vijana waliandika very clearly wakasema kwamba wanakuja parliament. Yes, wakaandika kwa mtandao kwamba wanakuja parliament. It was all over, kila mtu alikuwa anajua. Sasa inakuwaje same parliament ambaye ni protected area unapeleka pale maaskari watano na uko na maaskari more than 1000 ule ambao unaweza kutumia at your disposal? Hii ni kitu ambacho mkubwa wa polisi ambaye alikuwa anasimamia Nairobi area apange maofisa wa kutosha ambao unajua kwamba watanisaidia kublock hawa watu kuja kuingia wapi? Kuingia parliament. Lakini kitu ilifanyika ni kwamba wakati watoto waliangalia wakaona hai ni watu wangapi? Hawa watano. Huku watu wangapi? Tuko over 1000. Walikapoa poa watu wakaingia ndani. Then the same same police officers wanakuja kudanganya rais. Wanaambia rais ya kwamba at gangs walitoka huko wakuja wakainvade. Gangs wametokea wapi? Na ni watoto tunawaona hawa ni watoto wanasema kwamba wanataka kwenda kuingia parliament. So ile kitu iko ni kwamba wakubwa wa polisi ambao wamepewa jukumu ya kuchunga sisi, ya kuchunga biashara ya wafanyabiashara, lazima waweke mikakati ama plans, security plans ya kuhakikisha ya kwamba kwa mfano kama tarehe 25 watu wamesema ya kwamba wata blackout Nairobi, basi tupange maafisa wa kutosha ambao wanatoka nje kuja kuhakikisha ya kwamba hawa watu wakuje wapike nduru, wakuje waimbe, wakuje wafanye nini katika sisi, lakini wasikuse mali ya mtu. Wamalize shughuli zao, wakimaliza basi then kutoka hapo waende nyumbani.
Na labda ndo hilo swala ambalo Maina analiibua na labda huenda ndo linatoa mwanya. Anasema kwamba wakati ambapo notisi imetolewa kwamba tutaandamana Nairobi, haujasema Nairobi ni wapi, Nairobi inafikia wapi. Ndio sababu labda unasema kwamba watu wanatarajiwa kwamba wako mjini, lakini wengine wameenda hadi sehemu nyingine zaidi.
Ndio hiyo.
Huenda hilo ndilo linatoa mwanya.
Ndio nauliza
Wakati wa femicide, tulisema tunaenda pale Jeevanjee, but tulikataliwa ruhusa ya kuwa Jeevanjee.
ndugu yangu, ndio nauliza, no, ndio nauliza ndugu yangu, anajua cost ya kutransport hiyo askari which was not on the budget iko pesa ngapi? Israeli kupigana na Iran siku mbili, they have used $2 billion 2 days. Siku ngapi? Mpaka nchi uchumi yao imeenda chini by 10%. Na kuuliza watu wasiongee sana mambo ya serikali imefanya. Serikali hakuna kitu inafanya isipokuwa mfuko yetu ya pesa ile tunakatwa makodi. Kama nyinyi mnataka serikali ifanye, hata nyinyi kuwa mwaminifu. Saa hii ukiambia mtoto simama, anasimamishwa na polisi, anakunya ngumi. Enda nchi nyingine uambiwe na askari simama, hata kama huna kitu, ukuje ngumi, uone pingu iko ama risasi ya mguu iko.
Lakini pia Salma anasema kwamba walitoa notisi.
Ndio nakuambia ni lazima notice wametoa ya kwenda wapi?
Notisi kila siku huwa sisi tumetoa, Zubeda. Tunatoa, tunasema ya kuwa kesho tutakuwa Nairobi, isipokuwa
Ya kwenda wapi? Wapi? Nairobi wapi?
atu sawa, tunakubali, lakini wewe kama mzazi unaona ukiwa na adhabu kama hiyo, unatuonesha mfano gani sisi kuwa tunyamaze kama vijana na tuseme nchi yetu tumekubali kunyanyaswa, tumekubali zile shutuma ambazo mnatuambia kila saa.
No, sikatai,
Tumejitolelea kama vijana ya kuokoa nchi yetu, si kuiteketeza, ila kui protect.
Zubeida, hawa watu wadogo tumeimport vijana kutoka Burundi, Congo, Rwanda kufanya kazi ya nywele na kuosha magari.
It is our democracy, it is our right.
Hii Gen Z hawataki.
Nani amekwambia Gen Z hafanyi kazi?
No, nakuambia mimi nimeshakuwa na biashara.
Kama mimi ni community health promoter, natoka kwa nyumba yangu kwenda kusaidia kijiji changu.
Mimi nakuambia mimi nakuambia personal.
Si kumaanisha ati sisi Gen Z ama vijana hatuna kazi ya kufanya, tuko na kazi
Nimeandika vijana wa kwetu.
Wacha niulize kidogo Maina, wewe binafsi unadhani kwamba, na ndio nimemuuliza hili swali kwanza, unadhani kwamba Wanaoandamana hawana haki ya kuandamana, kwamba
zetu.
Wako na haki.
hawana sababu ya kuandamana, kwamba mambo yako sawa.
Tuko na haki.
In fact, kama kuna kitu ambayo imeandikwa kila mahali, unaweza andamana. Ile shida tuko naye ni bunge yetu haijaweka the Demonstration Act ili ya kusimamia mdemonstrator na yule mtu anawachwa kazini.
Kwa hivyo wewe binafsi, kwa sababu nimesikia umeshutumu Gen Z sana, nilitaka kuelewa kwamba wao unaona kwamba hawana sababu ya kuingia mjini kwenda, wako nayo.
Wako naye ya kudemonstrate.
Ay.
Ile shida wako naye ni wanakuja sisi tufunge biashara tuende nyumbani. Hiyo halafu akikuja kwangu nyumbani na ni msichana yangu na ni kijana yangu yako
Tarehe 18.
Lakini wanaofunga hizo biashara, nataka pia nitakuja kwako Daktari Makanga, wanaosababisha kufungwa biashara ni Gen Z ama ni wahuni wanaoingilia maandamano yale, Makanga?
university, anataka jioni.
Zubeda, tuelewane hapa kwanza. Unajua tunaongea the main issue na tuongei root cause of the issue. Maandamano ilitokea kwa nini? Maandamano ilitokea kwa sababu marehemu Albert Ojwang alichukuliwa kwa wazazi wake, akaletwa kwa police station, Central Police Station. Then after the following day Ojwang amekufa. So raia wanauliza ya kwamba kuliendaje? Then maajabu ni kwamba kuna maneno imetokea ambayo kwa ile kitu tunaita kwa kizungu trust, the trust ile watu wako naye kwa polisi imeisha, imeisha. Kwa sababu itakuwaje mtoto ya wenyewe anachukuliwa Homa Bay, then anakuja kufika Nairobi, anakuja anawawa.
Aenda kuuawa
Jambo la kwanza. Jambo la pili, Inspector General mzima wa polisi anasimama mbele ya kamera zote, anasema ya kwamba kijana alijigonga nini ukuta.
akiwa kwa oath.
Then akiwa ndani ya cell anaambia watu namna hiyo. Then kidogo namna hiyo ako parliament anaulizwa ya kwamba now imesemekana ya kwamba hii kijana alinyongwa, anasema I'm sorry, sikusema namna hiyo. Inakwambia kwamba yani wale maofisa wa polisi wako Central Police Station walipeana wrong information, yani walipeana uongo kwa mkubwa ya polisi. Then kutoka hapo kuna maajabu ambayo ilifanyika pale, inamaanisha ya kwamba Ojwang aliwawa. Na kwa sababu Ojwang aliwawa, hawa ambao ni wanaharakati ambao ni Gen Z wanaona hapana, hapa hatupelekwi mzuri, hapa hatupelekwi mzuri, mpaka tunacheza sherehe sasa hapa, wacha tuingie kwa uwanja.
Tunachezwa shere.
Sasa kulingana na sheria, polisi inatakana wachunge kwanza wale wako biashara, wale wanaendelea na biashara yao ya kawaida. Na umeongea kuhusu kama kwa mfano wameuliza ya kwamba wanataka kwenda kufanya riot Central. Hii kitu ni very simple. Riot Act inasema tu very clearly, ama Public Order Act, ni kwamba kama unataka kufanya maandamano katikati ya town, upeleke barua yako Central ama upeleke Kamkunji, na maandamano yako ikuwe within Central Police Station. So hakuna mambo ya kusema ya kwamba utatoka hapa tena uende upeleke maandamano yako Mlolongo ama upeleke maandamano yako Kibera, ama ukipeleka maandamano yako Kasarani, hiyo ni illegal. OCS Kasarani nitakana deal na wewe, kwa sababu ukiandikia OCS barua inakuanga very clear ya kwamba nitakuwa na maandamano Moi Avenue, nitakuwa na maandamano Uhuru Park.
Lakini hilo linafanyika
Lazima
Linafanyika.
isipofanyika then ni makosa, kwa sababu isipofanyika hivyo inamaanisha kwamba watu wanavunja sheria, na hapo ndio wanaona kwamba polisi wanasema kwamba hapana. Ile shida iko hapa ni kwamba lazima polisi wajue ya kwamba chinzi walikuwa wakidili na maandamano wakati ya President, the late President Moi, wakati ya the late President Kibaki, wakati huu ni tofauti, ni tofauti. Kwa nini? One, watu walikuwa wanaitwa wanaambiwa fanyeni namna hii, fanyeni namna hii, fanyeni namna hii. Saa hii hawa vijana ni mtandao tu, mtandao X
na huo mtandao unatosha kwamba ni notisi ya kutosha kwa polisi, kwa sababu umetutajia sheria inasema ni lazima uende kwa kituo cha polisi, uende uripoti kwamba tutakuwa na maandamano.
cha polisi ndio,
Lakini sasa katika karne hii ya mitandao, kwa kuchapisha matangazo yenu kwenye mtandao kwamba tutaandamana Jumanne, tutaandamana Alhamisi, inatosha kwa mujibu wa sheria?
si ndio hiyo? So long as umeandikia nani, lazima paka uandikie OCS. Lazima sheria inasema ya kwamba uandikie OCS ile area unaenda kwenda kufanya maandamano.
Kwa hivyo kwa sababu hawaandiki hizo barua rasmi kwa ama hizo notisi rasmi kwa kituo fulani cha polisi, huenda ndio sababu polisi wanawaandama, wanawakabili.
Then sasa unapata ya kwamba makosa ya wale ambao wanaandamana bila kuandikia OCS barua ama OCPD barua ya kwamba kutakuwa na maandamano. Kwa sababu unaandikia polisi kwa sababu gani? Unataka polisi wakupatie nini? Wakupatie security ama wakupatie protection. Sasa mahali kuna kizungumkuti kubwa ni kwamba Let's say waliandika jana, then hao watu wanakuja na marungu ambao hawajulikani, wanakuja wanaingia hapa, then wengine wanaingia hapo. Sasa hapo ndio unapata ya kwamba kuna shida kubwa, kwa sababu tukialau kitu kama hii kufanyika, then sasa itakuwa namna hii. Zubeda, wewe unatafuta gunzi wako unakuja nao. Traders nao wanatafuta gunzi wao wanakuja nao. Governor anatafuta wake anakuja nao. So kile kitu kitafanyika ni nini? Si kutakuwa na maafa, property itaharibika, kutakuwa na michafuko mbaya sana.
Maisha.
Na ujue kwamba hii vitu ikifanyika kwa runinga tunaonekana ulimwengu wote. So kuna watu ambao mimi hufanya kazi nao, watu ya mahoteli ambao wao wageni wanakuja kwa sababu ya kuna kaaje Kenya. Sasa wakati tuna maandamano ambayo inaonekana kwa runinga yote, inaonekana ya kwamba Nairobi kimenuka. Unajua kwamba mahoteli zote ambazo ziko town wageni hawatakuja.
Hazina watu,
Na kama walikuwa wanakuja, utapata ya kwamba lazima wacha niende Tanzania.
mshahara inaenda,
Kama alikuwa anakuja kujienjoy, sasa hiyo ujue hiyo pesa tumeikosa.
Na Maina, hili linaonekana
So nini repercussion ya hii maneno ni kwamba ina hurt the economy. One, wafanyikazi wameumia, wafanyabiashara wameumia, kuna watu ambao wamechukua loan. Tukiongea na wewe sasa hivi, kuna mfanyabiashara sasa hivi ambayo anataka kujinyonga. Tukiongea na wewe sasa hivi, kwa sababu let's say ulichukua loan ya kitu kama around 5 million, ukachukua kwa bank, ukasema ya kwamba unataka kwenda kuuza viatu. Hiyo viatu yote vimefanya nini?
imeibiwa.
Vimechukuliwa. Sasa wewe my friend, bank haitaki kujua kama ulikuwa na gari kama security ama shamba, hiyo itafanya nini? Itaenda. So vitu kama hii ndio nitakana Wakenya tuangalie, tuone ya kwamba yes, ni mzuri kufanya maandamano kwa sababu tunaona ya kwamba mtoto Ojwang aliuawa. Yes, polisi wameua mtu, tunaona ya kwamba wametumia njia ambayo sio ukweli, lakini my friend, polisi nitakana watumie ile wa restrain, wa restrain, wa restrain. Yani IG amwake polisi jeshi wengi katika town, kuna enough police officers to deal with rioters in Nairobi.
Naam. Hebu nisikie kwanza nije kwako Maina. Salma, wewe binafsi kwa sababu umekuwa mojawapo wa wale ambao wanaandamana kupigania haki na kadhalika, unadhani pengo liko wapi ambalo linatufikisha katika hali ambayo sasa inabidi watu fulani watumie magenge kusema kwamba ni lazima tulinde mali zetu na kadhalika? Pengo liko wapi? Ni kwa sababu Maina ameibua swala la sheria kwamba huenda kuna pengo ama ni utafsiri wa sheria ambao una kasoro ndio unatusababishia matatizo ambayo tunakumbana nao. Wewe binafsi kama mwandamanaji, tuseme mwanaharakati,
Kama mwanaharakati, mimi nitasema pengo liko hapa kwa ile sheria ya kudemonstrate inasema ya kwamba polisi anafaa kutu protect na kusimama kando kulinda zile rasilimali ambazo zitakuwa pale kwenye watu wanaandamana, lakini tunaona nini polisi hawafanyi hilo, bali wanakuja wanatuharass, wanafanya kupiga wanaharakati na kufanya intimidations, lakini haswa yao ni kuwa wawe, lakini watulinde, lakini hawafanyi hilo. Hapo ndipo tuko kwenye njia panda, kwa sababu utapata hapo kuna wanaharakati ambao wana advocate na kwa kile ambacho wanataka kufanya. Utapata wale magenge wako hapo, kuna wale waizi na wale ambao wako na nia mbaya wanataka kuharibu haya maandamano. Lakini tukiangalia kiumakini na kiundani ni kuwa vyombo vyetu vya usalama wameshindwa kudhibiti jiji la Nairobi, kwa sababu sheria iko very clear kuwa tuko na haki ya kuandamana na wao wanafaa watuchunge, ila wanafanya ambavyo sivyo. Hapo ndipo tuko na shida.
Wakati gani polisi anastahili kutumia nguvu na ama wamezidiwa nguvu ndio sasa magenge yanaanza kuingia kutumika?
Ebu no, nguvu
Nguvu inatumika wakati watu wanaanza kuharibu mali za watu. Sawa sawa, lakini huyu huwezi sema ni mwanaharakati.
no, nasema
Tumeona goons, ngoja kidogo, tumeona goons ambao wako hired kuja kuharibu vitu za watu, na wao walionekana kuharibu, kupiga na kunyang'anya, na target yao ilikuwa wanaharakati kupokonya simu zao wasi
no, na Zuberi, wakati walipoingia bunge, bunge imeandikwa na Kizungu na Kiswahili. No trespass is a protected area. I want you to go and look at that dictionary.
Area, yes.
Uangalie uone kuambiwa protected. If you put your finger there, hata kama mtu anakata nyasi, anakatakiwa kukata hiyo kidole inaingia hapo ndani. Wale waliingia Capitol Hill in Washington walipigwa risasi.
Ningetaka kumjulisha kitu kidogo. No, ningetaka kumjulisha kitu kidogo kuingia
Kumaanisha wewe unaona ni sawa mtu kuuawa. Lile ni bunge letu kama Mkenya, kama mwanaharakati, ni bunge langu la Kenya, nafaa kuenda pale.
no, nasema sikia nikwambie kidogo, usiende usijue kwa moto, kwa sababu utakuta wewe uko peke yako. You always go by your own life.
Yeah.
Unaenda na moyo wako. Ukiona mahali hata kama una demonstrate, usiingie hapo. Tafadhali msichana wangu acha kuingia. Kwa sababu
Waliingia after waliona mmoja wao ameuawa.
no,
Angalia hiyo clip vizuri. Angalia hiyo clip vizuri ambayo yule alifunikwa na bendera yetu ya Kenya.
ninakuambia madam, wakati Obama akiwa president, mzungu mmoja aliruka ndani, wale rednecks wanashukia watu weusi. Kuruka hivi, by the time he fell down on the White House, he was gone.
Naam.
Alikuwa ameenda kwa Mungu.
So
Hakuna swali aliulizwa hata kama wewe ni mzungu.
kuna kuingia na kufanya makosa.
Lakini
Kuingia unafaa ushikwe na vyombo vya usalama, uende uulizwe kwa nini ulikuwa una.
Nakuambia mimi nawaambia, unaona DOD, unaona DOD, unaona State House, unaona Parliament, unaona pale GSU Ruaraka, unaona pale NSIS, imeandikwa wazi.
naam. Naam.
Nyinyi sikatai mu demonstrate, lakini mkifika mahali serikali inasema hapa kila mtu, hata even if you are going, kama wewe peke yako unaingia, kama wewe unatafuta mtu hapo, ama ni kazi ama supply, unasimamishiwa habari, unaulizwa, unajitambulisha, unaingia, kwa sababu hiyo ni mahali imesimamiwa kiserikali na kisiri.
Naam. Naam.
Mimi nikataka kuwasomesha. Wakati wa Moi tulisomeshwa na Bishop Manasseh Kuria, tukaambiwa siku ile tulikuwa tunataka kujaribu kwenda State House, tukaambiwa mkienda State House mtumane nyumbani kwa mazishi yenu.
Aya, shikilieni hapo, tuingie madukani Salma kidogo.
So hoja moja mimi naiona.
Tuingie madukani, tunarejea muda usiokuwa mrefu. Wewe hisia zako ni gani? Unadhani nini ambacho kimesababisha ujio wa magenge ya wahuni hasa nyakati za maandamano? Tumeona hata mikutano ya hadhara ya kisiasa ikivurugwa na wahuni. Je, nini ambacho kimechangia katika hali hii? Tuelekezee hisia zako bila malipo. Nambari ni 22151, 22151. Nitakuwa nikisoma jumbe zako. Vile vile laini zetu za simu ziko wazi, unaweza kuchangia moja kwa moja hapa studioni na kusihi usiende mbali.
When you look at our police force now, it is heavily militarized. Even the Inspector General came to Parliament in military fatigues. You wonder, where did our civilian police go? Who decided that the police, there should be no distinction between the military and the police? We have got civilian uniforms for the police. We have got all those things. Why are Kenyan police extremely militarized? They are dressed like they are going to combat. No, the Kenyan streets are not a combat zone. We need a civilian police, our civilian police back. We need those military fatigues taken off the streets. We need to see policemen in blue, not policemen in army fatigues and what have you.
In a city of passing lights, some people are just meant to be. It's how we fall in love and keep on chasing on the edge of destiny. We grew up into different worlds, but now we share one dream. Everything changes, we never change. Tomorrow is promised. Let's draw home for you and me. Just for you.
Join us each week for music and the spoken word, featuring the Tabernacle Choir at Temple Square, the longest running continuous weekly network broadcasting the world, celebrating over 93 years on air. Each episode features modern and traditional arrangements of spiritual, patriotic, classical and contemporary music and a timely, inspiring message. Truly an uplifting, rejuvenating experience that will have you returning to each week. Music and the spoken word with the Tabernacle Choir.
Your health, your questions, our mission.
So what do you look out for?
Health Digest, your trusted guide to living better, longer and healthier, is back. And it is bigger and better.
We're just gonna carry on with the treatment.
From cutting-edge medical breakthroughs to everyday wellness tips, we uncover the facts, bust myths, and bring you expert insights that matter.
Our target for tuberculosis is to make treatment much easier.
Whether it's fitness, nutrition, mental health, or medical advancements, we break it down in a way that's easy to understand and act on. Stay informed, stay empowered. Don't miss Health Digest with Gloria Milimu every Saturday at 9 p.m. only on KTN, where your health is our top priority.
What would be your opening argument about your home? Yes.
Yeah.
How would you summarize? Yeah.
And I'll use you as your honor.
Yes, my honor. Yes.
Your Honor, you're walking into a home that's not just a home.
Yes.
It's a haven of peace, of joy, of refreshment. It's a home about community, about family, about love. And we'll tell you a story that only says that a home is not just a piece of furniture.
Yes.
A home is life.
Yes.
A home is people. A home is community.
Karibu tena mtazamaji. Asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunafuatilia mjadala wetu na naona jumbe zenu ni nyingi, nitazisoma muda usio kwa mrefu, lakini kwanza kabisa tupokee simu zako. Tuko naye Rita akiwa Vihiga. Rita, asante sana kwa kuwa nasi katika kipindi chetu hii leo. Unadhani nini kimechangia ongezeko la wahuni humo nchini?
Habari ya Zubeda. Zubeda, habari yako?
Nashukuru.
Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi na ametuweka katika hii dunia tukae tukimheshimu kila mara na kumtukuza. Hili taifa letu la Kenya ni nchi ambayo ilipendwa na nchi zingine zote, na ningesema pole kwa baba ya Albert. Ni uchungu kwa sababu pia mimi mtoto ya dada yangu alipigwa na polisi marisasi akiwa ametundikwa kwa mti namna hii. Na polisi wajaribu kutafuta mbinu za kutumikia tabia zile wanatumikia si mzuri. Walinde wananchi na wananchi wajisikie nao wanalindwa na serikali yao ambayo inaitawala. Neno ya kwanza, polisi wanapotupa tear gas na sisi wananchi nao tunachukua mawe tunarusha wale askari. Haya, waandamanaji, andamaneni kwa amani, mkijua wakati tunaandamana ripoti ifikie hata kama ni rais ajue kile tunataka ni hiki. Lakini mambo ambayo yanaendelea katika taifa la Kenya, Kenya turudie Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatuna nchi nyingine ile tutakimbilia. Rwanda wamepigana, wapi wamepigana, tuna marifijia hapa wametoroka nchi zao. Sisi tutaenda wapi watu ya Kenya? Turudie Mwenyezi Mungu. Wakristo, mabishopu, mapasta, tuombee taifa letu ya Kenya. Ilikuwa ni nchi mzuri, na mimi siwezi kulaumu viongozi wale wenye wanachukua pesa wakipea watoto ya Sema 1000 na muhini anaenda kupiga pea jiinzi pesa, na jiinzi wanafanya vituko na wanafanya maneno. Hiyo si mzuri jamani, tuombee taifa la Kenya.
Asante sana Rita, asante sana, na natumai kila aliye na sikio amesikia kwamba si lazima tutumie nguvu au vurugu kupitisha ujumbe. Wycliffe Oyo anatupigia simu akiwa West Pokot. Wycliffe, asante sana kwa kuungana nasi mchana wa leo. Hisia zako ni gani? Unadhani nini kimechangia wahuni kuingilia hasa maandamano humu nchini au kutawala sehemu tofauti za nchi? Wycliffe, unanipata? Naam, tutakuwa tukirudi kwa Wycliffe akiwa West Pokot muda usiokuwa mrefu. Mmesikia hisia ambazo zimetolewa pale na Rita ambaye anaonekana kuwa na uchungu sana. Nisome jumbe mbili tatu. Mwingine mmoja anasema inaonyesha wazi hakuna tofauti kati ya baadhi ya polisi na majangili. Mwingine anasema serikali imeshindwa kulinda wananchi. Ni Omar Karama akiwa Tiwi Kwale. Mwingine anasema tafadhali, hakukuwa na wahuni, sisi tuna protect Nairobi. Mtu hawezi toka Thika akuje kuharibu town yetu, msituite wahuni na bado tuko tutalinda biashara zetu. Mwingine anasema shida kubwa ya maandamano ni serikali yetu, watu wanahofia wakiandikia polisi barua ya ombi la maandamano, basi yule mwenye kuandika na kutia sahihi ataandamwa. Mwingine anasema advice ya Maina iko sawa though anazipoint out vibaya. Maina umesikia sijui. Mwingine anasema mimi ni Spinika kutoka Mombasa, naomba serikali itumie nguvu watu tumeumia sana. Mwingine anasema polisi wamesahau kazi yao. Mwingine anasema hiyo sitaisoma, wacha niachane nayo. Nitarudi kwa hizi jumbe. Kwanza kabisa umeona kwamba kuna yule mmoja anasema tunalinda mali zetu. Imefika mahali ambapo watu sasa wanachukua sheria mikononi, kwamba mimi nitalinda, kwa sababu labda wamehisi kwamba hawapati ule ulinzi ambao unastahili kutoka kwa wale ambao wanastahili kumpatia ulinzi, ndio
Yeah.
Ni
wanachukulia hatua mikononi. Wanasiasa upande mwingine nao wanachukua magenge yao.
Advantage.
kwa sababu ni ukweli ya kwamba hakuna kazi, ni ukweli. Tutanganyane hapo kwa sababu kila mwaka kuna graduations KU, kuna graduations Nairobi University, kuna graduations private universities. So tuseme kwamba tunapata watafutaji wa kazi kitu kama 20,000 kila mwaka, na watu wote hakuna mahali wanaenda wanapewa kazi. So shida ni kwamba yenyewe hakuna kazi, na vile mwenzangu amesema ya kwamba vijana wa siku hizi, unajua shida ni kwamba mtu anasoma na akisoma anaona tu ya kwamba mpaka avae tai aende kwa kazi ya ofisi, vitu kama namna hiyo, na hizo kazi ndio zimekosekana. So kwa upande ya politicians, I think our politicians wanafanya kitu mbaya sana. It was wrong na ni mbaya sana, na mimi nataka kusema ya kwamba naikemea katika jina la Yesu. Ilikuwa ni mbaya sana kupatia vijana pesa kuja kwenda
Naam.
Kuharibu mkutano ya watu.
kuja kuharibu. Ilikuwa ni mbaya sana. Na kitu cha pili, unajua vijana wakati unawapatia marungu na unawapatia pesa, alafu wanakeuza hiyo, inakuwa ni kwamba wanaanza kunyang'anya wamama pesa, wanaanza kunyang'anya watu pesa, wanaanza kuchukua vitu. Unajua tunajiuliza wewe kama kiongozi, unajua it's like ni nyoka ambayo unaitem na itakuja kuuma wewe mwenyewe, kuja kuuma wewe mwenyewe.
Naam.
Tena vijana ambao wako na marungu ambao naona, ni young boys, vijana, wacha nikwambie, tafuta namna ya kupata ajira. Tafuta namna ya kupata ajira. Tafuta namna ya kupata a living. Kuna njia ya kupata a living than kwenda kupewa pesa kama hii. Kwa mahali mimi unatoka unasema kwamba afadhali mtu akufunze kwenda kutoa samaki ile ambayo utakula kila siku kuliko kwenda kupatia nini?
Naam.
Kwenda kupatia samaki kule siku moja na uende. Kwa sababu jamaa hiyo 500 umepewa na kupewa rungu, si imeisha? Nataka hata saa hii 500 kweli, do you think walikaa naye siku moja kweli? Sitakuwa hivi.
Shikilieni hapo nipokee simu nyingine kutoka kwa Francis Mihinde akiwa Vihiga. Francis, asante sana kwa kuungana nasi. Hisia zako ni gani na unadhani suluhu itakuwa ni ipi kuhusiana haswa na hili swala la wahuni?
Mimi maoni yangu ni kwamba shida ambayo tunayo tokea moja kwa moja kutoka kwa polisi,
Naam. Naam.
kwa sababu ikiwa sheria kwamba maandamano yanakubaliwa na lengo la kuambia waandamanaji, kuambia polisi tunaandamana, si kwamba mnawafahamisha wawape ruhusa, bali kwamba wawalinde wakati mnaandamana, na kwamba endapo polisi wangetimiza hayo. Nitakupa mfano. Kumekuwa na maandamano jana Nakuru, watu wakipinga kunyakuliwa kwa Afraha Stadium.
Hakuja kuwa na jeraha hata moja, kwa sababu polisi wale wa Nakuru waliwalinda waandamanaji kuanzia mwanzo mpaka mwisho, wakapiga makelele yao wakaenda. Na kidogo tu nimkosoe mmoja wa wanenaji wako hapo ambaye anasema kwamba watu wasiandamane. Nimkumbushe kwamba na mimi na yeye umri si tofauti sana, kwamba endapo tungechukua mfano huo wakati wa Mau Mau kwamba serikali imesema hata ikiwa na makosa tukubali, endapo wakati wa kupigania vyama vingi tungesema kwamba serikali ya Moi imesema vyama vingi ni vibaya tukubali, endapo hatutaongea kuhusu haki zetu kwamba serikali imesema, itakuwa ni kwamba Kenya itakuwa inarudi nyuma, hatutaenda mbele. Hawa watoto ambao wanaandamana, vijana ambao wanaandamana, si watoto, ni vijana, wana haki ya kuandamana. Sisi kama wazazi yafaa tuwasikize na tuwaguide, tuwaambie tuandamane hivi na hivi na hivi, lakini kuandamana ni haki yako, haki yangu. Kuandamana ni kwamba una jambo, una ujumbe ungependa kufikisha na pengine unatarajia hasikizi.
Naam.
Kwa hivyo kuandamana ni haki, japo ni kwamba polisi ikiwa watashirikiana na waandamanaji hakuna shida.
Asante, asante sana Francis Ominde akiwa Vihiga. Mmoja anasema kama mimi kijana tangu 2019 sina kazi na niko na diploma, mtu angalie sisi. Mwingine anasema president anafaa kurudisha kazi mtaani so that Gen Z wakuwe busy, iwape Gen Z wakuwe busy. Mwingine anasema hujambo Zubeda, rais anastahili kuja kwa ground na explainie Gen Z nini ambacho kinafanyika na wale polisi ambao wamewadhulumu raia wapelekwe korokoroni. Mwingine anasema kuhusu wahuni wa mipini ya jembe yalianzia Eldoret last year na sasa hivi tunaona yamesambaa hadi Nairobi, na tutaona endapo hatutathibiti hali hiyo itaenea hadi katika kaunti mbalimbali na wanasiasa na polisi na hawataweza kudhibiti hali hiyo. Mwingine anasema surely it's too much kwa raia wasio na hatia ambao wanapitia madhila kwa serikali ambayo walichagua. Mwingine anasema please waandamanaji watengewe mahali pao mbali na maduka na mali ya watu. Mwingine anasema hello, ni James Muga kutoka Kisumu. Chanzo cha hii ni ukosefu wa kazi miongoni mwetu, so tukipewa kitu kidogo tunachangamka. Maina, na tukitoa suluhu kwa sababu ni dakika za mwisho.
Mi natoa suluhu. Mimi siongei mambo ya kukachifu. Mimi nimejaribu vijana kwetu Mount Kenya. Maziwa imetoka shilingi 17 mpaka 54 kwa lita moja. Vijana wanaamka asubuhi waenda mtaani hapo kwa soko kukula muguka na kutafuta pombe ya rahisi. Kahawa imetoka shilingi 30 imeenda 150. Juzi this week, hii wiki Tuesday, watu wamelipwa shilingi 150. Kijana mmoja mimi najua alikuwa na kilo 3,000. Hiyo ni magunia 30 ya kahawa. Ni half a million. Hao watu majenzi ni ngani yako na nusu milioni saa hizi, my brother? Iko.
Iko.
Na unasema kuna mtu kwa kijiji hawataki na iko chamba inamea nyasi, hataki kufanya kazi.
Okay.
Namuuliza, niko na vijana hapa Githunguri, kijana wa miaka yenu ako na ng'ombe 60 ya maziwa, yeye hubakisha elfu kama 700 kwa mwezi. We unamwambia awache hiyo aende wapi? Duniani tangu ugonjwa wa COVID umalizike, uchumi ulizorota kila duniani, kila upande, na ni lazima watu warudi nyumbani wachangie mambo ya chakula, mambo ya cash crop ya export, kwa sababu kama saa hizi Trump ametoa pesa ya madawa ya TB, ya HIV, ya malaria, na hiyo magonjwa bado iko hapa. Ni lazima watu wafanye kazi kwa mashamba, kwa kazi, kwa wapi, mtu ajimudu, kwa sababu serikali haiwezi kuwa na hiyo pesa yote ya kulipia watu. Hiyo ni ukweli, tuongee ukweli.
Asante. Hebu tushike simu nyingine kutoka kwa Boniface Kamau akiwa Ruiru. Boniface, shukran sana kwa kuungana nasi. Hisia zako ni gani na unadhani suluhu itakuwa ni ipi ya kudhibiti hali inayoshuhudiwa nchini kwa sasa? Runinga yako ndio tuweze kuwasiliana, Boniface.
Asanti,
Haya, shukran.
shukrani. Nafurahia kuwa katika mjadala wa leo. Yes, asanti sana. Mimi Boniface Kamau nataka kuchangia mjadala wa leo. Hakika wanaokuja katika Runinga zetu kuzungumzia na kuchangia. Tunadhaafika sana kwa maana watu ambao huja kuchangia mijadala katika ile panel, unaona wengine wanakuja wakiwa na hisia mbaya toward the Gen Z. Kama huyu mzee sasa amezungumza, huyu Maina.
Tupatie tu suluhu yako Boniface. Unadhani suluhu itakuwa ni gani ili tupunguze, tudhibiti hali?
Suluhu ni hivi. Suluhu ni hivi. Wakati ambao wazazi wetu walikuwa wanapigania uhuru, haya hali tutadhibiti namna hii. Wakati huu tunaoishi sio wa kutafuta uhuru, bali ni haki. Wazazi wetu walipigania uhuru, saa hizi tunataka kuwa na haki, na haki ndio inapigwa teke na hata na serikali wenyewe. Kwa hivyo huyu mwananchi wa kawaida, mwananchi ambaye ako chini, haki yake itapatikana wapi?
Naam.
Ila hali walio katika mamlaka ndio wanapiga teke haki ambao wanahitaji kuipata kwa saa hii.
Naam. Asante sana Boniface Kamau ukiwa Ruiru kwa mchango wako.
Naam.
Na wengi wanahisi kwamba haki za mwananchi zinanyanyaswa, zinakiukwa. Kila mmoja sasa anaonekana kuvuta upande wake, mwananchi anavuta upande wake, serikali inavuta upande wake, kila na naona bado jumbe nyingi zinaingia, wanasema sisi si wahuni, tunalinda biashara zetu.
Ndio wake.
Sasa tunapotumia kauli kama hizo kwamba kila mtu ajilinde, itakuwaje? Kwa kauli fupi fupi, nina dakika kama chini ya dakika 5 kumaliza kipindi.
Ni ukweli ya kwamba rais amepatia watu kazi, lakini kuna watu wamezembea zaidi. Watu wamezembea zaidi na they don't care, yani watu wako tu. Ni makosa watu kuja kufanya riot town na polisi hawako kuja kuchunga mali ya watu, kwa sababu ku demonstrate ni kitu ambayo iko kwa constitution.
Naam.
So hata tufanye namna gani watu wa demonstrate unless tuitoe kwa constitution. Kitu cha ambacho nitakana tufanye ni kwamba polisi wajipange.
Naam.
Kuna mpangilio ambayo unaitwa riot control ambayo polisi wao wanafunzwa katika mafunzo yao yetu ya polisi. Unafunzwa jinsi ya kudili na watu, hata ikuwe ngumu namna gani utadili na hayo. Lakini sasa mali imefika ni kwamba polisi wakeuze mienendo ili vile watadili na watu ambao wanafanya riot. Kitu cha kwanza. Namba ya pili, waende kwa drawing board.
Naam. Kwa ufupi, naam.
Waende kwa drawing board wajiulize ya kwamba ni kwa nini wakijaribu hii kitu inaenda mbaya, wakijaribu inaenda mbaya. Wakienda kwa drawing board, wakae chini, wakubwa wa polisi watapata jukumu jinsi ya kudili na hao watu. Na kitu ya mwisho ni kwamba watumie polisi wa kutosha. Unakumbuka kuna wakati ambao tumekuwa na riot hapa town na unapata kwamba polisi wanadeploy watu na hakuna kitu inafanya nini inafanyika.
Naam.
So polisi wakijipanga, hii kitu haitakuwa na issue.
Naam, Salma, kwa ufupi sana kwa sababu ya muda.
Okay, naweza sema ya suluhu ya kudumu tunasema ya kuwa wanaharakati tuko na kazi zetu tunazozifanya mbali na kuwa mwanaharakati.
Suluhu ya kudumu itakuwa gani? Naam.
Na tunasema hivi ni kuwa kila idara iwajibike, kwa sababu wakumbuke ya kuwa sisi ndo tuliwapatia zile viti.
Naam.
We want integrity kwa zile kazi, tunataka kuwa wawajibike na tutawakumbusha, kwa sababu mwanaharakati hana nguvu ya kufanya ile kazi ambayo government inafanya, lakini iko na nguvu ya kuwakumbusha kila mara kuwa hapa wamekosea, wanafaa wajirekebishe, kuwa Kenya yetu hapa ambapo tunaenda ni njia mbaya ambayo ni panda ambayo itatuweka mahali ambapo hatutaelewa tulifika wapi. Kwa hivyo kila mtu awajibike, kama vile ambavyo mimi nawajibika na government pia iwajibike, na wakumbuke power belongs to the people.
Naam. Unadhani Wakenya watapata justice kwa wale ambao labda wamenyanyaswa, wamedhulumiwa kwa njia moja au nyingine, au ni vipi tunaweza pia kujukumisha serikali na viongozi kwa chini ya sekunde 30 kwa sababu muda umekwisha?
Kurudisha hao Gen Z kwa maisha mzuri, ni lazima tuwaambie kwamba the country, do what you can do for your country, but not what you expect the country to do for you. Hao watu watoto wetu wadogo, ukienda kama Mount Kenya, kazi yao ni wizi ya scrap metal. Hakuna chuma inalala. Kijana mdogo, mi sisemi kijana mdogo aruke kwa pombe.
Naam.
Sasa nakuuliza, ukiuza zote kesho utakunywa nini? Na muguka. Mimi nawaambia warudi mahali mtu anaweza pata ajira na aone akifanya kazi apate kagari kake, hataki mtu akagonge na mawe.
Naam.
Aone akipata pikipiki yake, hakuna mtu anataka amgonge na mawe.
Naam.
Na tukianza hapo, utaona nchi ikitulia. Kila mtu ajue ako na responsibility ya kujifanyia kazi badala ya kugojea ati serikali, mimi nimemaliza university miaka 5.
Asante. Naam.
Ukiona ukienda Amerika hiyo kazi wanakataa hapa ya kuosha magari na nini, hiyo ndio tulikuwa tunafanya Amerika. Hiyo ndio kazi unasikia watu wanaitiwa kati ya kuoza watu wenda wazimu. Sasa mnataka mfanyie kazi serikali kwa sababu umesoma ikupatie kazi gani na hakuna.
Aya, asante.
Kiufupi Zubeda,
Asante. Muda umekwisha kabisa. Taarifa zitachelewa.
kidogo tu ina kwamba kazi mtaani iko nini, zile zingine ziko, ila ni chache ambazo zilitolewa, ziongezwe.
Taarifa zitachelewa, naomba. Aya. Asante. Asante. Asante sana Salma Twalib ambaye ni mwanaharakati na mtetezi wa haki za kijinsia. Tumekuwa na Daktari Enoch Makanga ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama na tumekuwa naye Francis Maina ambaye ni mtaalamu wa masuala ya usalama. Asanteni sana kwa muda wenu. Tutazidi na kikao hiki kujadili, tujaribu kupata suluhu. Asante sana pia mtazamaji kwa kuchangia katika kufaulisha kipindi hiki. Namwona Grace Ng'ang'a yuko studioni na taarifa za mwendo wa saa 7 kwa lugha ya Kimombo.